Kutoka katika ardhi ya dhahabu, ardhi ya tajiri wa dunia nambari moja kwenye historia, Mansa Musa. Ardhi ilipo mizizi ya kizazi cha N'Golo Kante, ardhi yenye mali nyingi, Bamako, Mali, nyumbani kwa Djigui Diarra the Screen Protector, nyumbani kwa Bissouma, ndipo alipozaliwa kiungo wa boli. Achana na Seydou Keita aliyefika hadi Barcelona. Huyu si Mkatalunya, huyu ni mtoto wa 2000, tena 2000 ya jioni. Anaitwa Lassine, jina lake la upili alihitaji janja janja, usipojipanga kitakulamba. Linahitaji utulivu wa nafsi, mwili mpaka roho, la sivyo utajikuta holoholo. Call him Lassine Kouma. Ni mara chache sana kusikia kijana mdogo tena mwenye umri wa miaka 21 kutoka Mali kutoa Afrika Mashariki. Ni nadra sana, na hii inaonyesha wazi kwamba ni kibunda cha namna gani kimemvutia kutoka Bamako mpaka Bongo na kuziacha klabu za Ulaya, Afrika ya Kaskazini na Kati na kuichagua Young Africans. This is not easy, Engineer Katoboka. Huyu ni mchezaji bora mwenye umri mdogo mara mbili mfululizo katika ligi kuu ya nchini Mali na mfungaji wa mabao 7 na pasi saidizi 9 katika ligi kuu nchini humo. Lassine Kouma amejiunga na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mkataba wa miaka 3 akitokea klabu ya Stade Malien. Unataka kujua kwa nini kijana akapewa namba kubwa, nambari 8, namba ya daktari wa bori Khalid Aucho? Kawaulize wa Mali na wafuatiliaji wa soka la Afrika, watakwambia ni kwa nini kijana akapewa kitengo cha ukapteni akiwa na miaka yake 20 tu. Usichoke, endelea kusema nao, watakueleza mengi kuhusu fundi huyu wa boli. Watakwambia hawatasita, hata kani saa sita watasisitiza. Lassine ni mali, tena mali safi kutoka Mali. Hapa ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator. Wakati wengine wakiendelea na usajili, Simba Sports Club inaendelea na vitendawili. Majuzi waliposti posti hii ambayo ilikuwa inaonyesha jezi nambari 29, nambari 7 na nambari 25. Watu wengi wakaitafsiri kama tarehe 29 mwezi wa 7 2025. Watu wakiwa bado wanajadili hii tarehe ni tarehe ya nini, Simba Sports Club wakaamua kuposti picha ya jezi nyingine, jezi nambari 6. Posti ambayo imeacha maswali mengi sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba, wengi wakijiuliza huyu namba 6 ni nani? Namba 6 ni nani? Kuna watu ambao wameunganisha kodi, wamezifungua kodi wakasema kwamba huyu ni Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa Azam ambaye anajiunga na klabu ya Simba tarehe 29 mwezi wa 7 2025. Sasa wewe hiki kitendawili unakiteguaje? Unahisi ni jambo gani linaendelea? Ni jambo gani ambalo Simba wanamaanisha walivyoposti hii jersey nambari 6? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.
Zikiwa zimepita siku 23 tangu kutokea kwa ajali iliyosababisha vifo kwa mchezaji wa Liverpool Diogo Jota na mdogo wake Andre Silva, Liverpool wameendelea kumuenzi kwa namna tofauti tofauti marehemu Diogo Jota katika mchezo wa kirafiki ambao wamecheza leo hii dhidi ya klabu ya AC Milan huko nchini China katika uwanja wa Kai Tak Stadium uliopo jijini Hong Kong. Mchezo ambao ulihudhuriwa na mashabiki zaidi ya 49,000. Mchezo ukimalizika kwa ushindi kwa AC Milan, ushindi wa goli 4-2. Liverpool wameendelea kuonyesha heshima kwa marehemu Diogo Jota na mdogo wake kwa kuweka ukimya kwa sekunde kadhaa kabla ya mchezo. Lakini pia kitendo kilichoamsha hisia na kuwafurahisha mashabiki wengi wa Liverpool ni jezi walizovaa Liverpool katika mchezo huo. Jezi zilizokuwa na nembo ya namba 20 na maandishi madogo ya neno Diogo J. Katika vifua vyao namba 20 ni jezi aliyokuwa akivaa marehemu Diogo Jota, na klabu hiyo ilitangaza kuistafisha jezi hiyo baada ya kifo cha Diogo Jota. Rest in peace Diogo Jota.
Kutoka katika ardhi ya dhahabu, ardhi ya tajiri wa dunia nambari moja kwenye historia, Mansa Musa. Ardhi ilipo mizizi ya kizazi cha N'Golo Kante, ardhi yenye mali nyingi, Bamako, Mali, nyumbani kwa Djigui Diarra the Screen Protector, nyumbani kwa Bissouma, ndipo alipozaliwa kiungo wa boli.
Achana na Seydou Keita aliyefika hadi Barcelona. Huyu si Mkatalunya, huyu ni mtoto wa 2000, tena 2000 ya jioni. Anaitwa Lassine, jina lake la upili alihitaji janja janja, usipojipanga kitakulamba. Linahitaji utulivu wa nafsi, mwili mpaka roho, la sivyo utajikuta holoholo. Call him Lassine Kouma. Ni mara chache sana kusikia kijana mdogo tena mwenye umri wa miaka 21 kutoka Mali kutoa Afrika Mashariki. Ni nadra sana, na hii inaonyesha wazi kwamba ni kibunda cha namna gani kimemvutia kutoka Bamako mpaka Bongo na kuziacha klabu za Ulaya, Afrika ya Kaskazini na Kati na kuichagua Young Africans. This is not easy, Engineer Katoboka. Huyu ni mchezaji bora mwenye umri mdogo mara mbili mfululizo katika ligi kuu ya nchini Mali na mfungaji wa mabao 7 na pasi saidizi 9 katika ligi kuu nchini humo. Lassine Kouma amejiunga na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mkataba wa miaka 3 akitokea klabu ya Stade Malien. Unataka kujua kwa nini kijana akapewa namba kubwa, nambari 8, namba ya daktari wa bori Khalid Aucho? Kawaulize wa Mali na wafuatiliaji wa soka la Afrika, watakwambia ni kwa nini kijana akapewa kitengo cha ukapteni akiwa na miaka yake 20 tu. Usichoke, endelea kusema nao, watakueleza mengi kuhusu fundi huyu wa boli. Watakwambia hawatasita, hata kani saa 6 watasisitiza. Lassine ni mali, tena mali safi kutoka Mali. Hapa ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator.